Tamko la pamoja la mkutano mkuu wa 20 Afrika AMECEA wenye mada juu ya athari za mazingira kwa maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla. Tamko hili linatolewa na mkutano mkuu wa 20 wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Mashariki mwa Afrika uliofanyika Dar es Salaam, Tanzania, uliohudhuriwa na makardinali, maaskofu wakuu, maaskofu na wawakilishi mbalimbali kutoka nchi zote za AMECEA. Nchi hizo ni Ethiopia, Eritrea, Kenya, Malawi, Tanzania, Uganda, Sudan, Sudani ya Kusini, Zambia na wajumbe waalikwa kutoka Djibouti na Somalia na washirika wa mabaraza hayo. Wajumbe wa mkutano mkuu huu walitafakari dhima kuu iliyoongozwa na barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Francisco inayoitwa Laudato Si, inayozungumzia utunzaji wa mazingira kama nyumba yetu ya kuishi. Barua hiyo ya kichungaji ambayo na jina la lugha ya Kiitaliano, tafsiri yake ikiwa ni utukufu kwake Mungu. Baba Mtakatifu anatumia utenzi wa Mtakatifu Francisco wa Asisi unaomsifu Mungu aliye muumbaji wa kila kiumbe, kutoka kitabu cha Danieli sura ya 3 aya 56 hadi 88. Katika waraka huo Baba Mtakatifu anakemea tabia ya mwanadamu ya kuchangia kuharibu mazingira. Maneno ya shukrani. Wakati wa mkutano mkuu tumetiwa moyo na maneno ya ufunguzi yaliyotolewa na Mwadhama Luis Antonio Kardinali Tagle, mkuu wa dikasteri ya uenezaji wa Injili, ambaye alisisitiza kwamba tabia ya kutokujali watu wengine inaenda sambamba na tabia na mwenendo wa uharibifu wa uumbaji, na kwamba tunapokosekana maendeleo ya mwanadamu kwa ujumla, ule udugu wetu unateseka. Tunatoa shukrani za dhati kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ule utamaduni wa ukarimu na ushirikiano uliopo kati ya kanisa na serikali ambao tumeushuhudia na kuufurahia. Sisi kama maaskofu wa Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu wa nchi za ukanda wa Mashariki mwa Afrika AMECEA, tunakiri kuwa licha ya taarifa za mafanikio tulizoshirikishana katika utekelezaji wa ujumbe wa malengo ya barua ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Laudato Si katika ukanda huu, wanachama wa mabaraza hayo wamekubaliana pia na changamoto zinazohitaji mikakati mpya ya kichungaji ili kwamba kwa dhana ya kukuza haki juu ya ekolojia na kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi, sio tu iwe kwa maneno bali iwe ya matendo, ili tuweze kusafiri kwa pamoja katika njia ya kubadilika kama inavyopendekezwa na malengo 7 ya barua ya kichungaji ya Laudato Si. Hali ya mgogoro wa kiikolojia katika ukanda wetu. Tunakubali kwamba kuna mgogoro wa kiikolojia ambao kwa kiasi fulani unasababishwa na mwanadamu. Kwa kweli, mashindano ya kutafuta mali asili mara nyingi yamepelekea kutokea kwa mizozo na vita vinavyofanya kilio cha mama dunia na mazingira na cha umaskini kuwa kikubwa zaidi. Katika kanda hii, mzozo wa kiikolojia sasa unathibitishwa na athari hasi za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo ni pamoja na ukame, mafuriko na vimbunga, kati ya majanga mengine. Haya yote yanazidi kuwa tishio kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya nchi zetu na kwa mustakabali endelevu wa maisha ya watu katika ukanda huu. Udhihirisho wa wasiwasi. Tunasikitishwa sana na kasi ya misitu yetu kutoweka haraka kutokana na matumizi ya kuni, uchomaji mkaa na kwa shughuli za ujenzi wa miundombinu, huku wananchi wakiwa hawafanyi jitihada za kutosha za kupanda miti. Vile vile tunajali kuhusu matokeo hasi ya uchimbaji madini na ukosefu wa mifumo bora ya usimamizi wa taka. Tunafahamu kwamba kushughulikia masuala haya kunagusa haki ya kiuchumi na usawa. Kwa hivyo, haviwezi kushughulikiwa vya kutosha bila kuzingatia ipasavyo kutoa njia mbadala kama vile kukuza matumizi ya nishati ya jua na upepo na njia zingine za kujipatia riziki. Hata hivyo, haya yote yanachangia uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa mazingira katika eneo la ukanda wetu. Pongezi. Baba Mtakatifu Paulo wa Sita mara nyingi ananukuliwa kwa kusema kwamba watu wa kisasa husikiliza zaidi shuhuda kuliko walimu, na ikiwa wanasikiliza walimu ni kwa sababu wao ni mashuhuda. Kwa hiyo tunalipongeza shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira, serikali, majimbo, vyama vya Kikatoliki, wanaume kwa wanawake na watu wote wenye mapenzi mema ambao tayari wamechukua hatua mbalimbali za kulinda viumbe hai kama vile upandaji miti na kusafisha miji. Hata hivyo, tunasisitiza hitaji la dharura la mifano zaidi katika ukanda wetu, mifano ambayo itaangazia maisha na juhudi za kukabiliana na kilio cha mama dunia. Uhamasishaji. Tunarudia wito wa kampeni kali na makini za uhamasishaji katika ngazi ya msingi ya jumuiya ili kuongeza uelewa na kuboresha mawasiliano yetu na watu kuhusu utunzaji wa mazingira katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na jumuiya ndogondogo za Kikristo na ngazi ya familia. Elimu. Tunasisitiza jukumu la mafundisho ya kijamii ya Kanisa Katoliki juu ya utunzaji wa mazingira na umuhimu wa kuunganisha shughuli za elimu ikolojia na ikolojia yenyewe katika programu za elimu kwa ajili ya kuwawezesha vijana na watoto katika shule zote na nyumba za malezi za makuhani na wale wa maisha ya wakfu. Vijana wetu lazima waelimishwe ili wawe mabalozi wa uzoefu mzuri wa ikolojia. Uhamasishaji wa jamii. Tunasisitiza haja ya Kanisa Katoliki katika eneo la AMECEA kushirikiana na serikali, madhehebu mengine na jumuiya za kidini, familia, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za maendeleo ya kijamii na watu wenye mapenzi mema kuhamasisha utunzaji wa mazingira na kubadilisha mitazamo ya watu kuhusu utunzaji wa mazingira. Utetezi. Tunasisitiza ushiriki wa mabaraza ya maaskofu katika ukanda wa Mashariki mwa Afrika kuendeleza jitihada za ushawishi na utetezi ili serikali zetu ziweze kutengeneza sera na sheria za utunzaji wa mazingira ambazo zitazuia mazoea yenye athari hasi, wakifanya hivyo kwa njia ya kuhamasisha ustawi wa watu wao. Kwa kumalizia, Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki ukanda wa Mashariki mwa Afrika tunajizatiti kuitika kilio cha dunia na kilio cha maskini katika kutekeleza wajibu ule wa Mungu tuliokabidhiwa. Mungu alipenda mwanadamu ailime ardhi na kuitunza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Na kwa kutambua wito huu mkuu, tunawahimiza wahudumu wote wa kichungaji wa Kanisa Katoliki na watu wote wenye mapenzi mema kuwa walinzi wa mazingira na rasilimali asili, sio tu kwa kizazi hiki bali pia kwa kizazi kijacho, ambacho kwa niaba yao tuna wajibu wa kuendeleza mazingira. Mwisho, tunapenda kuwahakikishia ndugu zetu, kaka na dada katika ukanda wetu na kwingineko waliokumbwa na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi kama vile mafuriko, kwamba hawapo peke yao. Katika moyo wa sala na kujali, tunasimama nao katika mahangaiko yao. Sala zetu za amani tunazielekeza kwa mabaraza wanachama wa nchi ambazo ziko katika vita na migogoro, ikiwemo Ethiopia, Sudani, Sudani ya Kusini na Eritrea, na jamii zote zilizo katika mifarakano katika bara la Afrika na kokote ulimwenguni. Mwisho, tunawaombea wenzetu wa Kenya wanaotarajia kuingia katika uchaguzi mkuu mwezi ujao tarehe 9 Agosti 2022, ili uchaguzi huo uwe huru na wa haki na amani izidi kudumu. Tumsifu Yesu Kristo.